Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi ya timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, kutokana na makosa ambayo aliweza kufanywa na golikipa wa klabu ya soka Simba, na Max Nzengeli Mpia akaweza kupiga mpira ule, kisha Kelvin Kijili akaweza kujifunga. Kwa hiyo Simba waliweza kuadhibiwa mbele ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya mtanange kumalizika kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye naye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiufuatilia mtanange huu live mubashara. Basi kwa upande mwingine ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Yanga wameweza kupata. Cha kwanza ameweza kuposti matukio mbalimbali ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga, kisha akaandika hivi: hongereni Yanga kwa kushinda dhidi ya Simba katika mchezo wenu wa ligi kuu Kariakoo Derby. Nawatakia nyote kheri katika michezo yenu inayofuata. Endeleeni kutupa burudani huku taifa likiendelea kuchapa kazi kwa amani, umoja, utulivu na mshikamano. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu akiwapongeza Yanga kwa kuweza kupata ushindi, lakini vile vile ameweza kuwapongeza Simba sambamba na Yanga kwa vile ambavyo waendelea kutoa burudani huku taifa likiendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho amekisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya mtanange kumalizika wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club.